Ismi Salhat bintu Abdul Malik, ata'allam fi Mahad Nurul Huda Kibeta. Alhamdulillah yatawalla as-salihin wa yathiba adh-dhakirin wa yazidu ash-shakirin. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa astaghfiruhu, faman khaba man dhakarahu wa man qata'a man shakarahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidudh dhakirin wa qudwatu shakirin sallallahu alayhi wa sallam wa baraka ala alihi wa sahbihi al-atqiya'i al-barara. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma maudhu'atina al-yawm, ama maudhui yetu ya leo, saatakallam anil ghiba, nitazungumzia kunako kusengenya. Ndugu zangu Waislam, swala la kusengenya limekuwa ni swala la kawaida kiasi ya kwamba mtu anasahau kama anafanya madhambi, na hata wale wanaojua pia wameingia katika mtihani huu wa kusengenya. La haula wala quwwata illa billah. Fattaqullaha ibadallah, enyi waja wa Allah, mtini Allah. Watahfadhu min alsinatikum, na hifadhini ndimi zenu. Wazunu kalamakum, yapimeni maneno yenu, yapimeni maneno yenu kabla hamjayazungumza, yapimeni maneno yenu kabla hamjayatamka. Ndugu zangu Waislam, fa innal kalama, hakika maneno, yuhsu alaikum, yanahifadhiwa kwenu nyinyi. Waktubu fi sahaifikum, na yanaandikwa katika vitabu vyenu. Waqala Allahu subhanahu wa ta'ala, na amesema Allahu subhanahu wa ta'ala, ma yalfidhu min qawlin, ma yalfidhu min qawlin, hatamki neno, illa ladaihi raqibun atid, isipokuwa malaika wake Raqib na Atid ndio wanaandika. Waqala, na akasema, am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum, je, wanadhani ya kwamba hatusikii siri zao na minong'ono yao? Bala, si hivyo. Warusuluna, na mitume wetu, ladaihim yaktubun, mbele yao kuna wanaoandika. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, idha asbah ibnu adam, anapoamka mwanadamu, fa innal a'dha'a kulliha, hakika viungo vyote, tukafiru lisani, vinausakama ulimi, fatakulu, na usema, ittaqillaha fina, mche Allah kunako ulimi, fa innama nahnu bika, hakika sisi tunakutegemea wewe, fa in istaqamta istaqamna, pindi utakaponyooka na sisi tutanyooka, fa in iwajadta a'wajadna, na utakapopinda na sisi tutapinda. Fallisanu ashaddu aljawarihi hatran ala sahibiha sairun jawarih, ulimi ni kiungo hatari zaidi ya viungo vyote, ndugu zangu Waislamu. Fa in istaqama istaqamat, pindi utakaposimama sawasawa na sisi tutasimama. Fa an Anas radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas radhi za Allah ziwe kwake amesema, qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, la yastaqimu imanu abdin, haitanyooka imani ya mja, hatta yastaqima qalbu, mpaka unyooke moyo wake. Wala yastaqima qalbu, na wala hautanyooka moyo wake, hatta yastaqima lisanu, mpaka unyooke ulimi wake. Wa min umuri allati, na katika mambo ambayo intashara inda nnas, yameenea kwa watu, wayahsabunahu hayyinan, na kuyaona ni mepesi, wa huwa inda Allahi adhim, hilo ni jambo kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala, tambua si mengine, wa hiya alghibatu wan namima, nayo ni kusengenya na umbea. Ndugu zangu Waislamu, haya ninayoyazungumza kila mmoja ni shahidi. Leo hii umbea umeshika kasi kubwa kiasi ya kwamba watu wameweza kufarikiana na kutoelewana kwa sababu ya maneno ya umbea na usengenyaji. Lakini pia umbea umekuwa ni diri na kuupamba kwa majina mazuri mazuri. Utasikia leo ngoja nikupe ubuyu, mara mpya mpya, umbea ni sunna, Wengine husema mwanamke umbea bwana. Subhanallah. Ikhwatul iman, ndugu zangu waumini, innal amra adhim, hakika jambo kubwa, wa khatirin, na ni hatari sana. Fallisanu qad yusil ila adna min darakati nar, ulimi unaweza ukakuingiza katika shimo la moto wa Jahannam, katika madaraja ya moto wa Jahannam. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe kwake amesema, qala rajul, amesema mwanaume, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, inna fulanata, hakika fulani, kana yudhkaru min kathirin, alikuwa akitajwa sana, fi salatiha, alikuwa akiswali sana, wa sadaqatiha, na alikuwa akitoa sadaka sana, wa kana taqumu llaila, na alikuwa akisimama visimamo vya usiku, watasumu nahar, na anafunga mchana, watafaal watafaal watafaal, na anafanya mengi mengi, ghaira annaha tuudhi jiranaha bilisaniha, lakini mtu huyo alikuwa na tatizo la kumuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Ndugu zangu Waislamu, hapa utagundua kuwa wanaosengenya wengi wao ni wanawake. Mtanisamee mama zangu na dada zangu, hata huyo aliyetajwa katika hadithi hii alikuwa ni mwanamke. Japo hivi sasa jambo hili limeenea kwa watu wote. Mwisho kabisa, tumche Allah, tuhifadhi ndimi zetu ili tuweze kusalimika na moto wa Allah. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.